Lakini leo hii tuko katika shughuli ya uzinduzi wa mbio za Mwenge, na bahati nzuri mbio za Mwenge mwaka huu zimeweka ajenda ya mazingira, maanake sasa tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi endelevu, kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kwa hiyo kwetu sisi, nikiwa waziri mwenye dhamana, Mwenge wa Uhuru mwaka huu umeleta faraja kubwa sana katika utunzaji wa mazingira. Binafsi niseme kwamba tunaposherekea miaka 60 hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa upande wa Zanzibar, serikali mapinduzi matukufu ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni faraja kubwa, na hasa katika sherehe za mwaka huu. Kubwa zaidi ni kwamba mimi nikiwa waziri mwenye dhamana ninafurahi, najua kwamba mwenge huu utakimbizwa mikoa yote, ambao ajenda hii na ujumbe huu utaweza kuwasaidia Watanzania kuelewa dhana nzima ya utunzaji wa mazingira, lakini dhana nzima mwaka huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Imani yetu kubwa ni kwamba tutapotunza mazingira tutapata faraja kubwa sana ya kuikinga nchi yetu, kwa sababu tunafahamu sasa hivi ajenda ya mazingira ndio changamoto kubwa sana ya dunia hivi sasa. Kumbukeni Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kushiriki mikutano mbalimbali na viongozi mbalimbali duniani kwa lengo kubwa jinsi gani kupanga mikakati ya pamoja ya utunzaji mazingira. Kwa hiyo Mwenge wa mwaka huu unaenda kujibu hoja za msingi, hasa sio za kitaifa peke yake, lakini hali kadhalika hoja za kidunia.